Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, sio tutatenda. Pamoja na Bwana tenda makuu. Asante sana, naomba tukae. Naomba tukae, mpendwa askofu na kamati yako, waangalizi na kamati zenu, viongozi wa idara na kamati zenu, wachungaji wenzangu, na wajumbe wote wa conference hii kwa ujumla wenu, ninawasalimu katika jina la Yesu. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa nafasi ya kuwepo kwenye jimbo lenu, na anaona Bwana ameniheshimisha kuwepo kwenye jimbo lenu kubwa la Arusha Mashariki. Namshukuru Mungu nimesafiri salama, nimefika salama. Naomba mpokee salamu kutoka kwa askofu wetu mkuu, anawasalimia. Aliniuliza unaelekea Arusha sio? Nikamwambia ndio. Kwa nani? Kwa Sosi. Mbia basi Bwana ukifika wasalimie. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya salamu hizo, leo ni uchaguzi wa viongozi wa jimbo, kamati ile ya jimbo yote. Alafu leo ni uchaguzi wa section zote, na ni lazima leo zimalizike zote. Sawa jamani? Mbona mniitikii tena? Kwa hiyo bwana, hapa kila mmoja anawaza la kwake. Mwingine anawaza hivi hata waangalizi nao nitakosa. Napenda nikutie moyo, usiogope. Kama utachaguliwa, Bwana amekuchagua. Kama hutachaguliwa, Bwana amekuacha. Yaani amekupumzisha ili mwingine achukue nafasi. Katika TAG hakuna kiongozi wa milele, hakuna. Hakuna. Hata sisi viongozi wenu wa kitaifa, nafikiri iko siku inasubiriwa tu. Tutaondoka tu. Tutaondoka tu. Kwa hiyo ukiondoka usiumie sana. Bwana ameona abadilishe. Kama vile sisi tunaweza tukabadilisha mazao kwenye shamba. Nimelima naona sikupata vizuri, au kwa sababu zozote zile, au mbegu, basi mwakani naweka mbegu nyingine. Na yeye naye ni hivyo hivyo. Hebu wakati naendelea kuongea ongea, wewe unafungua kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ile ya kwanza, sura ile ya kwanza, kitabu kile cha Matendo ya Mitume. Hapa ninakwenda kuongelea kwa nini tuna uchaguzi, kwa nini tuna makongamano. Sisi vitu vyote tunavyovifanya tunataka vifanyike sawa sawa na maandiko. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 13, no, 15 hadi 26. Ndo maandiko ya utangulizi kwenye siku hii ya leo. Sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka 26. Siku zile akasimama Petro kati ya hao ndugu, jumla ya majina ilipata 120. Akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari ya Yuda aliyewaongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu Alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii. Basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote yakatoka. Ikajulikana na watu wote wakaao Yerusalemu. Hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo tena. Usimamizi wake autwae mwingine. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kwanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakasema, wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Matia. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili ashike mahali katika huduma hii na utume huu aliyoukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakawapigia kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 12. Na mtu aseme amina. Baba Mtakatifu, naomba ubariki neno hili, Roho wako Mtakatifu akatuongoze tukafikia hatima ya yale ambayo wewe umeyakusudia. Baba, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Naomba nitegee sikio lako. Nimeona nisome maandiko haya yatuongoze. Hapa tunasoma wanafunzi wale baada ya Yesu kupaa ndipo waliitisha conference yao ya kwanza. Conference ya kwanza haikuwa ya kijimbo ile, ilikuwa ya kitaifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ndo nimeita hivyo kwamba ilikuwa sio ya kijimbo, ilikuwa ya kitaifa ile. Na kabla ya kupiga kura yoyote, akatokea mmoja kati ya wale akawa askofu wa muda, akawa msimamizi, sio hakuwa askofu, alikuwa msimamizi wa conference ile, na alitoa ujumbe siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka muelewe kwamba TAG tunafuata kibiblia kabisa. Tunaona kiongozi wa muhimu sana sana katika mambo ya uchaguzi. Kwa kweli msimamizi ni wa muhimu sana sana sana. Lakini hapa tuliposoma msimamizi alikuwa Petro katika mstari ule wa 15. Na hili ndio lilikuwa baraza la kwanza chini ya uongozi wa Petro. Na hili lilikuwa ni baraza la uchaguzi au mkutano wa uchaguzi. Na tunafahamu kabisa kabisa hawa watu nao katika uchaguzi huu, kabla hawa watu Tunahitaji kupata quorum, akidi ya wapiga kura kabla ya mambo mengine yote. Lakini tukisoma hawa jamaa nao tunaona kabisa walijali mambo ya akidi. Pale wanasema ile conference ilikuwa na wajumbe 120. Jamani, tuko pamoja, lakini hayo ninayozungumza ndiyo niliyoyasoma. Ilikuwa na wajumbe 120 wa kuchagua mtume wa kuziba pengo la Yuda katika mstari ule wa 15. Kwa hiyo quorum ni 120. Mambo yanaenda vizuri. Na sisi itatupata baadaye tupate quorum ya jumla ya wenye sifa ya kupiga kura, kisha kupata akidi ya waliopiga kura kwa urahisi, kwa asiria, yani kama vile kanuni au kama katiba yetu inavyosema. Kwa hiyo conference za majimbo zina aina mbili ya wajumbe. Conference zetu za majimbo zina aina mbili za wajumbe. Aina ya kwanza ya wajumbe ni wachungaji. Samahani. Aina ya kwanza ya wajumbe ni wajumbe wahudhuriaji. Humu tunaweza tukawa na wajumbe wahudhuriaji kama wamama wachungaji, viongozi wa idara wasio na makanisa. Hili ni kundi linaitwa ni wajumbe wahudhuriaji. Hawatapiga kura. Niitikieni amina. Amina. Kwa hiyo ninaweka mambo yote sawa, baadaye tusianze kuulizana. Kwa kweli wamama wachungaji ambao sio wachungaji hawatapiga kura. Hawatapiga kura, lakini ni wajumbe katika conference hii. Kundi la pili, wajumbe halali wa kupiga kura kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo tunaona wenzetu hawa walifanyia pale gorofani, walichagua mahali pazuri pa kufanyia conference. Na washukuru sana watu wa Arusha Mashariki, mmechagua mahali pazuri sana, pana huduma zote. Pana huduma zote. Kwa hiyo tunaamini kabisa zoezi letu litakwenda vizuri, litakwenda vizuri. Mazingira ya mahali pa kufanyia conference wenzetu walifanyia ghorofani. Na kwa hiyo na mimi kama msimamizi lazima nihakikishe mazingira yapo sahihi na yenye kufaa, kuweka utaratibu uliopo bila kuacha watu wawe na shida. Jina la Bwana libarikiwe. Na katika uchaguzi huu kwa kweli tunaamini uchaguzi utakuwa wa haki, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Na hakuna mtu ambaye ataingiza kura kwa ujanja. Hakuna. Hakuna. Maana hata zile karatasi za kupigia kura hatutazitafuta kwa wenyeji hapa. Si mniitikie amina. Yaani nimekuja nimekamilika. Kwa hiyo kama ulikuwa na karatasi ya akiba mfukoni, pole. Unless uwe na ufunuo wa malaika wewe amekufunulia kwamba nimekuja na karatasi za aina gani. Lakini vinginevyo hapa bwana hakuna. Na karatasi nyingine yoyote haitakubalika. Haitakubalika kabisa. Sifa za anayepaswa kuchaguliwa ni mtu ni muhimu sana. Wenzetu hawa katika mstari wa 21 na 22 walieleza mtu anayestahili kuchaguliwa. Kwanza awe alikuwepo wakati wa huduma ya Yesu alipokuwa anafanya duniani, alipokuwa anafanya wakati ule, na yeye awe alikuwepo. Unaona sifa ambao waliziweka wenzetu wakati ule. Lakini anasema awe anajua hata ule ubatizo wa Yohana. Jamani, tuko pamoja. Sifa ya tatu, Awe alikuwepo wakati Yesu anapaa. Yaani kujua kwamba huyu sio mchanga mchanga, amesimama kwenye imani. Wakaorodhesha sifa zao pale, na kwambia hawa jamaa chini ya Petro. Petro aliweka sifa kali sana, wangejichomeka wengine mle kuingia na wao kugombea. Lakini anasema basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku alipochukuliwa kwetu kwenda juu, inapasa mmoja wao awe shahidi, yani awe ni shahidi wa kufufuka kwa Yesu. Shahidi wa kufufuka kwa Yesu. Waliweka sifa kama tano pia ile pale. Sasa sisi leo mtu anayetakiwa kuchaguliwa sifa zake zinapatikana katika katiba yetu ukurasa ule wa 23.